Kaka Polepole,
Ndio.
naitwa Salama. Naomba niseme mawili. Moja, kwanza nikiri kwamba nilikuwa sisikilizi hapa mambo mengine ya chini chini, kuondoeni ninyi wana CCM. Lakini pili, nimekuja kama nitakayouliza ameshaulizwa, sema hilo nimeshamjibu. Swali langu la kwanza, wakati ule wa Magufuli, mambo yanayofanyika leo, Waingereza wanasema what has been done, what is being done is what has been done and what is going to be done. Yaliyofanyika, yanayotendeka sasa hivi yalishaifanywa na yataendelea kufanywa na yatafanyika tena. Hakuna jambo jipya ambalo limefanyika ndani ya CCM. Yaliyofanyika yalishawahi kufanywa na yanafanyika na yataendelea kufanyika. Wewe unasimamia katika lipi? Kwa sababu wakati wewe unayafanya yaliyofanywa leo, wewe hukuonekana kama ni mtu wa haki, na yaliyofanyika kwako leo.
Albini, hilo swali aliuliza Fuofue na Dada Mary, nafikiri hilo swali aliuliza.
Wacha malize swali.
Naomba tuwe na msemaji mahali pamoja. Kama alivyosema Khalifa, hilo swali limeshaadresiwa, litakuwa kwenye replay. Lakini tutapata faida sana tukifocus kwenye mazungumzo yake ya leo. Itatusaidia sana kama Watanzania, kama wasomi, kama watu wenye uelewa, ili kusonga mbele. Ongea leo. Swali langu kama follow up.
Naomba niende moja kwa moja kwenye swali la pili. Swali la pili ni kwamba maslahi yako au malengo, objective yako hasa ni nini? Unataka litokee nini Tanzania? Asante sana.
Asante sana. Nadhani pia kama tukio tunatenda haki, malengo yangu ni exactly ambacho nimewaeleza kutoka tarehe 13. Tarehe 13 nilitoa barua ndefu imejifafanua vizuri. Tarehe 18 nilieleza specifically mambo yanayohusu Chama cha Mapinduzi na namna ambavyo yalikuwa extension ya barua yangu, na kwamba ninataka CCM iishi katika misingi ambayo kwayo iliundwa. Na sasa leo nimekuja kuwaeleza hii sio hatua ya nne. Nataka ifahamike, haya mazungumzo tunafanya ni mazungumzo bonus. Leo nilikuja kuwaeleza kuhusu, nilikuwa na mjibu yule bwana, lakini mbili nilikuwa naeleza moving forward from here. Kwa sababu mimi naamini tuna mkwamo, kwa namna gani tunatoka hapa kwenda mbele. Nimependekeza namna fulani ya utaratibu. Kwa hilo ndio ambalo kwa kweli mimi nalitaka. Sina jambo lingine lolote kwa sasa hivi kwa maana hiyo. Asante. Naomba tu move kwa watu wa Tanganyika halafu tutarejea Sauti ya Tanzania. Tanganyika. Tanganyika.
Polepole tunakusikia. Tunaanza na Sambamba alafu Mzee Tembo afu
Wakati tunadai katiba mpya, wakati ule tulikuwa kwenye push ndani ya Tanzania.
Sambamba
Yes, nakusikia, endelea Tanganyika.
Mimi swali langu ni moja tu. Kuna mtu amewahi kusema kwamba insanity is doing the same thing expecting different results. Sasa kwa historia ya Chama cha Mapinduzi, wewe sio wa kwanza kufanya unachokifanya. Wamewahi kufanya kina Kambona, wamewahi kufanya kina Bernard Membe, wamewahi kufanya kina Jumbe. Sasa nini kinakufanya wewe exceptional kuweza kupata matokeo tofauti na yale waliopata wenzako kuanzia historia inavyotuonyesha kuanzia Nyerere mpaka hapa tulipo? Nashukuru.
Asante. Sasa naomba tuweke rekodi sawa na tusikilizane vizuri wote kabisa. Kwanza mimi ninatambua watu tofauti tofauti wamefanya matendo tofauti tofauti, lakini wanapenda kuweka rekodi sawa, na nitaweka rekodi sawa kwa yale mambo ninayajua.
Tanganyika na Jamhuri ya Zanzibar, Mapinduzi, serikali ya Mapinduzi Zanzibar, hakujawahi kutokea balozi aliyekuwepo kwenye utumishi kazini akajiuzuru na kujivua nafasi zake zote na akatoa sababu wazi hadharani kutofautiana na serikali. Hayupo. Mimi ndio wa kwanza, nimekuja kupata kujua hivi karibuni. Kwa hilo linanifanya mimi kuwa mtu wa tofauti tofauti kabisa. Kwa hakuna mtu nimejifunza kwake, hakuna mtu wa mwanzo, labda atakuja kutokea baadaye mkija kuharibu mambo katika nchi yetu, na mimi nitakuwa sipo wakati huo, lakini kwa sasa ni mimi ndo mwenyewe. Kwa hiyo Kambona ana story yake very different. Membe ana story yake, na story ya Membe hii nimeshatoa challenge. Nimewaambieni fikeni CCM pale, ombeni taarifa ya mkutano wa taarifa ya kikao cha kamati kuu ya halmashauri kuu ya taifa. Membe alipitia mchakato wote mpaka anafukuzwa CCM. Alizungumza, akaitwa, akaenda maadili, ikatoka maadili ikaenda kamati kuu, mpaka tunamaliza mchakato. Sasa pia hili mimi sifanani na Membe. Mimi saizi niko CCM, nimewambia kuna mabalaa na nimequote nyingi ya Chama cha Mapinduzi kwamba ni haki ya mtu kwenda kueleza kama kuna matatizo. Nimequote siku zangu zote nikizungumza nawaambieni imeandikwa. Unajua CCM ni kama mambo ya dini kidogo hivi. Unaambia, atakuuliza imeandikwa wapi? Ndio maana hakuna mtu ata dispute mimi nikisema ziko taratibu, desturi zisizoandikwa zimevunjwa. Hakuna mtu ata dispute. Na ndio maana mpaka leo kama kuna mtu ana dispute ajitokeze aseme mwaka 2025 inaeleweka desturi yetu, unaeleweka utamaduni wetu. Hakuna kusema kwa faida ya mtu tu, kwa sababu huyu anataka kuendelea basi tukubali. Na mkimsikia mtu akasema mie na Polepole tuko pamoja kwenye hili, labda aseme anaunga mkono, lakini kwa maana ya kusema kwamba eti tuko kwenye pamoja kwenye jambo hili, si kweli, si hata kidogo, si kweli. Asante. Swali la pili.
Temba alafu Benito. Temba. Benito twende. Ah, Temba hivi.
Okay. Asante sana Polepole. Ni kwamba kwenye katiba yetu ya 1977 inasema kwamba Tanzania ni nchi ya demokrasia na vyama vingi.
Ndio, ndio,
Ni nchi ya demokrasia na vyama vingi.
ndio.
Kwani mpaka sasa hivi kama ni vyama vingi, chama kimoja cha Chadema kinapewa matatizo sana. At the same time, kwa nini wana diaspora hawashirikishwi kwenye maendeleo ya nchi? Asante sana.
Haya, sasa swali lako pia mimi nitaweza kusema limetanguliwa na hukumu. Yako mambo mimi siungi mkono, na ndio maana mengine nimeyaweka kwenye mapendekezo yangu, tena yatawanufaisha. Leo nilimwambia mtu mmoja amenitafuta, nikasema leo nitasema jambo kuhusu chama chenu, na nimependekeza hapa leo, nimesema yule bwana afike apate nafasi arudi kwa mkewe, alafu baada ya hapo tuweke mjadala wa kitaifa tuendelee mbele. Ni kweli nchi yetu unaizungumzia hiyo ni ibara yetu ya tatu, ibara ndogo ya kwanza, inafuata vyama vingi vya siasa. Sisi sio malaika, lakini tunapaswa sote tusimame imara na kusema utaratibu huu tuliokubaliana unapaswa kuwepo na kuendelea. Nimejaribu kueleza kwa kuto kujaribu kuingilia mahakama, lakini kwa wale wamenisikiza vizuri watakuwa wameelewa ambacho nimekieleza kwa hakika. Kuna kitu kimoja cha mwisho amekisema, alisema ni jambo la pili ukitoa hii habari ya Chadema.
Diaspora, diaspora.
Yes, diaspora. Diaspora jamani, jamani, si mnashiriki sasa hii jambo, wala mimi sio mtu wa kulijibu. Maana mimi siko serikalini, mimi ni raia wa kawaida kabisa. Lakini nafikiri wanaweka utaratibu, lakini mimi niwe Mtanzania, ninaipenda nchi yangu. Uko utaratibu wa kuwashirikisha umekuwepo muda mrefu. Labda tungesema kuwa a bit more specific. Labda ungezungumza kuhusu ile habari ya hadhi maalumu na nini, ambayo pia serikali ilikimbia na hili jambo. Mimi nilikuwa na ka opinion kidogo tofauti na watu wengi wa diaspora wasinielewe, lakini this remains to be my msimamo. Ninaunga mkono wa Tanzania kwa asili walioacha kuwa raia wa Tanzania wapewe hadhi maalumu ili waweze kushiriki shughuli za kimaendeleo kama wananchi wenzao wengine, definitely with certain limitations, lakini yale mambo ya msingi waweze kuyapata. Na mimi nitakuuliza mambo ya msingi ni yapi? Urudi Tanzania bila kuhisi airport wewe you are a different person. Urudi zako Tanzania, ukifika airport pale usionekane wewe ni Mwingereza, usionekane wewe ni Marekani, usionekane wewe ni Mkolombia. Urudi ukifika, wakitazama tu pasipoti yako kuna kitu watakiona, wanasema karibu sana nyumbani bwana, habari za huko. Hicho kimoja wapo kifanyike. Ehe, haraka sana. Lakini urudi hapa ununue kiwanja chako, eka moja mbili, sheria itatusaidia. Ehe, lakini urudi pia uweze kupata huduma ambazo tunapata na sisi wenzako, watoto wako kama wanataka wasome St. Kayumba ama wasome shule zilizokuwepo. St. Kayumba ni jina la almaarufu shule zile za serikali za kawaida, wapate hospitali mkatibiwe. Though ukija unaweza kusema bwana, mimi ni wa hospitali fulani ile ya matawi ya juu, lakini hiyo ya kawaida Mwananyamala, ehe, Temeke, Muhimbili, ushiriki, uwe huru kufanya hivyo. Iwezekane upate uhuru hata mambo ya bima na vitu kama hivyo. Lakini kuna mambo hii hamwezi kutaka mpate. Ehe, kwa mfano bwana, unataka uje, unataka uingie jeshini, ehe, unataka uje, unataka uingie usalama wa taifa. Sio kirahisi hivyo, kwa sababu usalama una utaratibu wao wa kuchukua watu. Lakini unataka uje nao upate uhamiaji, unataka uje hapa upate eka 5,000 kama Mtanzania, wakati tumesema kuanzia ekari fulani huyo ni mwekezaji. Kwa hiyo unasema hiyo pia utaikosa. Sasa ukishafika kiwango unakuwa mwekezaji, tukutazame kama mwekezaji hata wa Kitanzania tutamtizama kwa mtindo huo. Lakini kwa maana yale mambo ya msingi ambayo kwa kweli ndio yana reflect haki ya kiasili ya Watanzania wayatoe. Hapa katikati serikali kama ilikimbia kimbia hivi haraka haraka ikataka kulipeleka jambo hili kwa mbio bila kuwa with a lot of caution, na mimi kuna kikao fulani huko ndani nilipinga. Kiongozi wangu mmoja akasema mbona toa povu? Nikasema hapana, mnakimbia sasa. Alafu nataka niwaambie ndugu zangu wa diaspora wa Tanzania ambao mko huko kote duniani, unajua hii habari ya hadhi maalum tunatakiwa tuishone vizuri, kwa sababu ninyi sio tatizo letu. Yaani ninyi wa Tanzania diaspora, you are not our problem. Shida yetu mjue, nchi yetu ina mipaka 8, si ndio? Tunaanzia Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, Congo, Malawi, Zambia, Mozambiki. Ina mipaka 8, na katika hiyo mipaka kuna watu pande zote mbili ambao huenda tusipoishona vizuri hadhi maalum itamfanya kila aliye kwenye hizo nchi 8 kuwa na uhalali wa kuwa na Utanzania. Niseme kwa sehemu ninajua mambo haya kwa sababu nyinyi mnajua nimehudumu kwenye maeneo hayo pia, lakini otherwise tunakubaliana kimsingi namna tu ya kulishona ikakaa vizuri na sina strong feeling isipokuwa tulikiwekwa vizuri. Swali la pili.
Tuna swali la Benito, unaweza kuendelea.
Naam, asante. Kwanza kuongelea kwamba CCM kuna mtandao na mbali sana kwa hali ilivyo sasa hivi ndani ya CCM, wanamtandao wako kiasi gani? Je, chama kiko mikononi kwa nani? Kiko mikononi kwa wanamtandao ama kiko mikononi kwa CCM? Yani kina Polepole, the likes kina Polepole. Lakini pia namna ambavyo umetutajia hawa wanamtandao, inaonekana ni watu ambao wako very effective, wako very expansive, wana resources za kutosha, especially ukwasi. Sasa na wewe mara kadhaa hapo umekuwa ukijitamka ukisema kwamba uko peke yako na ukatuapia kabisa hakuna mtu mwingine nyuma yako. Sasa mi nataka kufahamu umejipanga kupambana nao vipi hawa wanamtandao, kwa sababu wao wako wengi, wewe uko peke yako. Lakini isitoshe kitu kingine ni kwamba uliulizwa awali hapa, je, wakikufuta uwanachama ndio hizi hekaheka zimekwisha ama utaendelea kwa mbinu nyingine za kimedani? Nakushukuru Polepole.
Nimependa hiyo sentence yako ya mwisho kwamba wakinifuta wanachama itakuwaje, au ndo nitaendelea na mbinu za kimedani. Huyu bwana ni mjanja sana, anajua mbinu za medani huwa zinazaa matunda. Lakini mi naamini CCM hawatashupaza shingo, na kwanza CCM wanatakiwa wawe wa feel very proud kwamba mimi ninazungumza kwa uhuru na haki na ninawapiga spana na kuwakosoa viongozi wangu kuanzia rais, nimeshashuka mpaka kwa makamu wa rais, nimeshuka. Sasa tutamaliza CCM wote tunasema tunataka kubomoa pale CCM, halafu tujenge upya, na mzigo huo tunamuomba Mama Samia Suluhu Hassan atuwekee sawa mustakabali huo. Sasa nimeeleza kwa sehemu, wasipofanya hivyo tutafanya jambo moja kubwa sana litagharimu chama chetu cha Mapinduzi. Na mimi ninawakumbusha tena wasifikie huko. Ni kweli hawa wahuni, tutumie sana neno la wahuni, wahuni ndio lina encompass kila mtu.
Unajua duniani hapa watu wabaya, kuna ile kauli ya Albert Einstein, yule bwana anasema dunia inaharibika sio kwa sababu ya watu wabaya, dunia inaharibika kwa sababu ya watu wema wasiochukua hatua. Tatizo letu kwenye nchi ya Tanzania ni watu wema. Watu wenye matatizo makubwa kwenye nchi hii ni watu wema. Watu wema walio wabinafsi, watu wema wanaoihofia kesho yao, watu wema wanaopenda zaidi wake zao na watoto wao au waume wao na watoto wao, watu wema wanaopenda sana mali zao walizokusanya kwa haki tu, watu wema wanaopenda uhai wao zaidi kuliko nchi yetu ya Tanzania. Hao ndio dhambi kubwa nchi yetu inalipa gharama hiyo, watu wema, kwa sababu watu wema wako ni wengi, lakini ni waoga mno kuchukua hatua, waoga mno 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 mno. Nataka tu niwape mfano mdogo. Hata mimi niliposema najiuzuru, watu wema walinisihi usifanye hivyo, you be making a deadly mistake. Hakuna mtu amewahi kubishana na dola akashinda. Do, sasa ukiambiwa hivyo yani yuko bwana mmoja colleague wangu akaniambia, Polepole, mimi nakwambia hakuna mtu amewahi kushindana na dola akashinda. Na mimi nikamwambia hivi, hiyo ndo tatizo lenu, mshazoea huko nyuma. Probably watu mpeche mpeche wanakuja kushindana na dola. Wewe ukijiona ni mpeche mpeche, wewe ukijiona ni mtu mdhambi, wewe ukijiona ni mtu na Mungu wangu wa mbinguni. Kwa hiyo hawa watarekebishika tu, wewe usiwe na wasiwasi. Tutakuja kukaa hapa siku moja, tutafanya assessment ya namna ambavyo safari hii imekuwa ngumu sana na inataka watu wengi zaidi wajitoe ili kuweza kufikia malengo ya kusaidia nchi yetu. Na kwa wale upande wa Chama cha Mapinduzi inataka watu bold enough wa kujitokeza ili kuweza kuwazidi nguvu wahuni na wanamtandao ambao wanataka kujibinafsisha nchi yetu. Hilo halikubaliki. Swali la mwisho, alafu tuhamie kwa Sauti ya Tanzania.
Kuuliza maswali jamani.
Aya, nani anachukua swali la mwisho?
Naomba kuuliza swali.
Aya, nani?
Polepole, naomba tuendelee na maswali.
Uliza.
Tunakuja kwenu sasa hivi.
Naomba ufafanuzi Mheshimiwa Polepole.
Ngoja kidogo, wanauliza swali la mwisho Tanganyika, alafu tunakuja Sauti.
Kama maelezo yako. Alisi, bado tuko Sauti ya Tanganyika, tutarudi Sauti ya Tanzania.
Swali langu
Twendeni kwa utaratibu.
Tanganyika, uliza swali la mwisho.
nadhani nasikika jamani.
Sio Tanganyika bwana.
Nakusikia, karibu Tanganyika.
Nilikuwa na swali langu, nilikuwa nataka niulize toka ndugu Polepole umeanza kuongea, sijaona ukigusia swala la katiba mpya, maana umegusia swala la uchaguzi mwaka huu na vitu havijapata haki.
Ndio.
Swali langu ni kwamba huoni kwamba katiba mpya ni muhimu kuliko kudiscuss tu uchaguzi wa mwaka huu, kwamba hata kama uchaguzi ukifanyika kwa taratibu za chama na hata kama kukiwa kuna maridhiano pia na Tundu Lissu, uchaguzi uliofanyika mwaka huu, huoni kwamba tutarudi mule mule within 3 years watu wakishachukua nchi? Swali langu ni hilo tu.
Aha, sasa hapa wewe unafanya ubashiri. Mimi nataka nikupatie fact. CCM watarekebishika. Watamwaga oili. Watapata viongozi wanaoheshimu wananchi na wanaoheshimu haki za watu. Kabla ya kwenda kwenye uchaguzi, kwenye ule yale majadiliano ya kitaifa, tutakubaliana nini tufanye ili tuvuke kwenye uchaguzi. Na nikaeleza kwa unyenyekevu sana taasisi zingine za kidola ambazo zinatakiwa kuelewa tuko tunajadiliana wakati huu, tutavuka. Tukishavuka, hii habari ya katiba ni kazi rahisi tu. Wakati wamekaa watu wema kwenye dhamana itatokea tu, yani wala msina wasiwasi, kwa sababu hata mimi kwa mfano, natumia tu mfano, mimi muumini wa katiba mpya, si muumini wa katiba inayopendekezwa. Nikikusimulia hivyo, kwa yule anayejua process ya katiba utanielewa vizuri sana. Kwa uwe na amani. Kwanza tusivuke kwenye uchaguzi kabla hatujamalizana na wahuni, moja. Tusivuke kwenye uchaguzi kabla hatujawa kitu kimoja kama taifa. Ehe, halafu ndo tunavuka. Tukivuka, katiba is very easy. Lakini mimi natoa rai moja kabla sijamaliza kujibu lako kwamba unajua pia nchi hii tatizo hasa si katiba peke yake. Tatizo ni ukatiba. Hii habari niliwaambia mwanzoni nilipokuwa mwenezi wa Chama cha Mapinduzi, baada ya assessment ya uzoefu wetu kutoka mwaka 2012 mpaka mwaka 2015 mchakato wa katiba unaahirishwa.
Nikajifunza kitu na viongozi kwenye CCM wakatambua hilo. Tunatakiwa tufanye kazi kubwa zaidi kwenye dhana na uhalisia wa ukatiba. Watu wetu wakielewa ukatiba, siku tunaandika katiba, hakuna mjinga mpumbavu kwenye nchi hii atakayetaka kwenda kuzuia jambo la katiba mpya. Lakini mkienda mkatengeneza katiba kabla ya ukatiba, mtakuwa kama majirani zetu fulani. Wana katiba excellent, but tizama maneno wanafanya. I don't think wanafanya mambo mazuri ya sisi kujifunza. Sasa tusifanye kosa lile wenzetu wamelifanya la kuwa na katiba nzuri pasina ya kuwa na ukatiba. Tizama wale jirani zetu kule chini kusini, wana katiba nzuri lakini hawajafanya kazi kwenye uhalisia na dhana ya ukatiba, na nadhani wote tunataka tuikumbatie. Nilipoisema mara ya mwanzo wakati niko kwenye uongozi wa Chama cha Mapinduzi mwaka 2017 hivi, watu waliigeuza hoja ya kisiasa, but naomba muitafakari tena dhana hii, ni muhimu sana na ni kiungo muhimu tunapokwenda kutengeneza katiba. Asante Tanganyika, sauti ya Tanzania. Swali la kwanza.
Sauti ya Tanzania, nani alikuwa anafuatia? Dada Rosemary.
Nauliza swali. Naomba kuuliza swali.
Aish, karibu.
Katika maelezo yako Mheshimiwa Polepole ulisema kwamba Mbowe hakutolewa gerezani kwa maslahi ya taifa bali maslahi ya Samia Suluhu Hassan. Naomba utoe ufafanuzi.
Sasa uniruhusu nikueleze kwa ufupi ufupi hivyo hivyo. Jamani, unajua nyinyi nawajulisheni vitu vingine ni vizito sana. Mimi nilikuwa pale naongea na Mama Samia, nyinyi mlitakiwa tu mshiriki kwenye kusikiliza. Umenielewa? Acha niongee kama mtu mzima kidogo eh. Mwenye umri mdogo lakini mtu mzima kwa maana ya uongozi. Yale maneno nilikuwa naongea na Mama Samia, kama mlinisikiza vizuri, sikuwa nawaambia ninyi, na nilikuwa namueleza kumkumbusha kwamba una kazi moja nzuri umewahi kuifanya, itumie hiyo kipindi hiki. Sikuweza kuifafanua kwa sababu ambazo nataka mnielewe nisifafanue, lakini ni vizuri Mama Samia amejua, najua na nimemwambia nyinyi mkisikia. Hiyo lugha umeielewa? Kuna kodi nimeweka hapo, umenisoma vizuri?
Nadhani amekusoma.
Fafanua tu mkuu.
Naam.
Naomba ufafanue ili tuelewe zaidi.
Sasa we ndugu yangu, kama na kodi unashindwa kuzisoma kweli? Nipe swali la pili.
Okay, ndugu, nani anataka kuuliza swali? Kuna maswali Think Different aliandika nyuma, nilitaka niyasome. Samuel, uliza swali. Karibu Samuel, uliza swali.
Asante, asante kwa kunipa nafasi. Swali langu nataka nielekeze kwa ndugu Polepole, Tanzania mwenzangu. Swali langu liko hivi, kaka Polepole,
Ndio.